Barua ambayo kichwa chake cha habari kilisema barua ya pole, pongezi na maombi ya kukutana na kushauriana na wewe. Pamoja na kumpa pole kufuatia kifo cha Rais Magufuli na kumpongeza kwa haiba na utulivu wake kipindi chote cha msiba, Mwenyekiti Mbowe alimweleza Rais Samia kwamba kwa kipindi kifupi cha kuwepo kwake madarakani alikuwa amelijengea matumaini chanya taifa letu ya kurejesha utengamano, haki, furaha na upendo kwa Watanzania kupitia hotuba zake zenye maelekezo, maonyo na ahadi. Hayo ni maneno ya Mwenyekiti Mbowe mwenyewe. Aidha, Mwenyekiti Mbowe alimjulisha Rais Samia kwamba hotuba yake ya siku ya kiapo chake, ambako rais alitoa rai ya maridhiano ya kisiasa, ilikuwa imegusa mioyo ya Watanzania wakiwemo viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema ambao kwa maneno ya Mwenyekiti Mbowe walikuwa na mioyo inayovuja damu na macho yaliyojaa machozi kwa mengi magumu tuliyopitia na tunayoendelea kupitia katika kuutenda wajibu wetu. Mwenyekiti Mbowe alimuomba Rais Samia, ikimpendeza kwa maneno yake, kutupatia nafasi ya kukuona siku, saa na mahali itakavyokupendeza kwa mazungumzo ya faragha yenye lengo la kufungua ukurasa mpya kwa nchi yetu. Watanzania wenzangu, Rais Samia alijibu barua ya Mwenyekiti Mbowe wiki moja tu baadaye, yaani tarehe 16 Aprili. Naomba kunukuu sehemu muhimu zaidi ya majibu ya rais. Inasema hivi: baada ya kusoma barua hiyo, Mheshimiwa Rais ameelekeza nikujulishe anashukuru kwa salamu za rambirambi na pongezi. Aidha, ameelekeza tarehe ya kukutana naye mtajulishwa. Ndugu wananchi, hatukujulishwa tarehe ya kukutana na rais na hatujajulishwa hadi leo hii. Badala yake, mtu aliyemwandikia rais barua ya heshima na unyenyekevu mkubwa kiasi hiki yupo gerezani tangu tarehe 21 Julai akikabiliwa na kesi ya mchongo ya kula njama na kufadhili ugaidi, na endapo jaji aliyeteuliwa na Magufuli atamkuta na hatia, atahukumiwa adhabu ya kifungo kisichopungua miaka 30 jela. Na kama ambavyo tumeshuhudia mahakamani, kesi hii inategemea ushahidi wa michongo uliopatikana kwa kutesa watuhumiwa ili wakiri makosa ya kuchonga. Ndugu wananchi, sisi wa Chadema tumedai, tunadai na tutaendelea kudai mwenyekiti wetu na walinzi wake waachiliwe huru bila masharti yoyote. Mwenyekiti Mbowe hana na hajawahi kuwa na hatia ya kosa lolote la jinai, achilia mbali kosa la ugaidi. Sababu pekee ambayo imemsababishia kuteseka gerezani muda wote huu ni yeye kuongoza harakati za kudai katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu. Kama wote tunavyofahamu, Mwenyekiti Mbowe alikamatwa jijini Mwanza ili kumzuia kuendesha kongamano la Chadema kuhusu katiba mpya lililokuwa limepangwa kufanyika kesho yake. Kuongoza harakati za kudai katiba mpya au kuendesha kongamano kwa ajili hiyo sio na haijawahi kuwa kosa lolote la jinai, achilia mbali kosa la ugaidi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kuwa na walinzi waliotumikia nchi yetu kama makomando wa kijeshi na wakaacha au kuachishwa kazi sio na halijawahi kuwa kosa lolote la jinai, achilia mbali kosa kubwa kama la ugaidi. Kwa sababu hiyo, Mwenyekiti Mbowe na walinzi wake ni wafungwa wa kisiasa. Ndiyo maana tunadai na tutaendelea kudai waachiliwe huru bila masharti yoyote. Ndio maana wawakilishi wa kidiplomasia wa nchi rafiki na nchi yetu wanahudhuria mahakamani kuangalia kesi hii kila siku. Na ndio maana taasisi za kimataifa kama Bunge la Ulaya zimedai kwamba Jumuiya ya Ulaya iitake serikali ya Tanzania kufuta mashtaka dhidi ya Mwenyekiti Mbowe na wanachama wengine wa Chadema walioko kwenye magereza mbalimbali nchini. Na ndiyo maana kwa mwaka wa pili mfululizo Halmashauri Kuu ya Shirikisho la Vyama vya Kidemokrasia Duniani IDU imepitisha kwa kauli moja maazimio 8 kuhusu hali ya demokrasia na haki za binadamu katika nchi yetu, ikiwemo kudai kuachiliwa bila masharti yoyote kwa Mwenyekiti Mbowe na wafungwa wengine wa kisiasa nchini. Ndugu wananchi, sasa naomba nizungumzie ya katiba mpya.